Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Anna Makinda amewataka waandishi wa habari kutumia takwimu ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi na kusema kuwa waandishi wa habari wana jukumu kubwa kuhakikisha wananchi wanapata taarifa kupitia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ameyasema hayo katika semina na waandishi wa habari wa mikoa ya Katavi, Rukwa na Kigoma.
Hivi kweli tungekuwa tuliachiwa sisi eti makamisa, sensa ingefanikiwa? Isingefanikiwa, kwa sababu we can be in one place at one time only, sio kwamba unaweza kuwa kila mahali. Lakini kwa kupitia kwenu waandishi wa habari, na nashukuru kwa sababu mafunzo ya mwanzo wakati tunaanza tulikuwa pamoja, mlifanya kazi nzuri sana. Community radios hizi mimi nilipita nikaongea nazo nyingi kupitia kwenu, mpaka unaulizwa maswali na wananchi kutoka popote pale, na hicho ndio kilifanya sisi tufanikiwe sana kama nchi. Tumefanikiwa disseminate knowledge na sio kudisseminate tu, hata kukusanya yanayo mnayoyaona kutokana na semina hii, na muweze kutaja bila kuwa na wasiwasi. Waandishi wa habari msio na wasiwasi, kitu kama na uhakika say it. Hakuna mtu atakaye kushinda kama wewe umesema ukweli. Tatizo ni pale kama unapita pita hivi unawahi sijui nini, wakikukabili kweli inakuwa tatizo. Lakini hii ya takwimu no, uwe na uhakika na ufanye, kwa sababu hii tumetumia hela nyingi sana kuendesha sensa hii. Kama nyinyi hamtakuwa mna disclose ama kupeleka kile kitu sahihi, basi tumekula hasara. Na sisi sio lengo letu, tunataka sensa iwe katika masikio na matazamo ya kila mtu Tanzania.
Naye rais wa klabu za waandishi wa habari Tanzania ndugu Deogratias Nsokolo alikazia juu ya matumizi sahihi ya takwimu, naye aliyazungumza haya.
Tuna mambo mengi tunafanya, lakini hili ni la muhimu sana. Tunaona kumbe kila habari tunayoiandika, kila jambo tunalolifanya sisi kwenye uandishi wetu ni la kitakwimu, na tukifanya hivyo, maana yake tutawasaidia watawala kupanga. Tukiandika habari kwenye vijiji vyetu zinazohusiana na maji, zinazohusiana na elimu, zinazohusiana na afya, maana yake ni kwamba tutakuwa tunawakumbusha mamlaka za halmashauri za miji kwenye bajeti zao kuona kile kijiji ambacho wewe uliandika kuna tatizo, basi waweze kukipangia maendeleo yake.
Lakini semina hii imekwenda vizuri kabisa mpaka inafikia hatua hii imemalizika leo. Nikiripoti kutoka mkoani Kigoma ni Laurent William wa Nila.